Nashukuru sana, tunashukuru wadau kwa sababu sekta yetu ilikuwa nyuma na hapa tulipoifikisha tumefanya kazi kubwa sana usiku na mchana, lakini lazima tumpongeze sana Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye yeye kwa kweli bila yeye sekta hii ingekuwa nyuma, lakini yeye ametoa mwamko, ametoa fedha na wakati wote amekuwa akitusikiliza pale ambapo tulisema wasanii wana hali ngumu, akasema atoe fedha, tukaanza kupatia mikopo. Tumeboresha mambo mengi sana kwa muda mfupi, mapinduzi yalikuwa makubwa, na niwashukuru sana wadau katika sekta hii ambao tumekuwa nao na wao walikuwa tayari kwa mabadiliko. Natambua kwamba wenzangu katika wizara wapo niliowagusa, kwa sababu unapofanya maamuzi magumu, unapotaka kuiboresha sekta au kufanya jambo ambalo la kwenye kuacha alama, lazima utawakanyaga baadhi ya watu. Kwa hiyo tumefanya kazi hiyo, natambua tulifanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wizara yetu inapiga hatua. Na mimi niwashukuru wadau, sekta imepiga hatua sana. Leo hii mziki wetu umekuwa na thamani, mpira wetu umekuwa na thamani, utamaduni wetu umeboreshwa, na ninaamini kabisa kwamba kazi bado ipo na wale walio ambao wataendelea kuwepo wataendelea kufanya kazi kubwa. Na sisi tukio hili limetukuta tukiwa bado katika shughuli hii ya utoaji wa tuzo, hatukuwa na hili wala lile na yakatokea haya.
Hii taarifa hamkuwa nayo kabla ya hapa?
Hapana, tukiwa kwenye utoaji wa tuzo ndio tunaona taarifa inatolewa. Kwa hiyo na sisi tukasema lazima tuendelee na kazi yetu kwa sababu tulikuwa na majukumu toka asubuhi ya mchakato wa kuangalia eneo ambalo tutakwenda kujenga arena ya kisasa itakayokuwa bora kabisa Afrika na pengine hata kidunia, itakuwa miongoni mwa arena kubwa kabisa, itachukua watu karibu 16,000 mpaka 20.
Wakati taarifa ya kwamba rasmi sasa mnahama kwenye Wizara ya Utamaduni, watu wameshtushwa sana na hii taarifa. Ni wazi uwepo wenu umeonyesha taswira nzuri na mwangaza kwenye mafanikio ya tasnia za sanaa kwa ujumla wake. Hii inazalisha taswira gani kwako mheshimiwa?
Unapofanya kazi ni lazima utambue kwamba wapo Watanzania zaidi ya milioni 50 ambao wana uwezo kama wako. Kwa hiyo unapopewa majukumu ni lazima ufanye kazi kwa bidii. Hakuna namna, usikubali kulalamikiwa, ukilalamikiwa nenda kaboreshe. Kwa hiyo sisi tulisema Watanzania hasa kwenye sekta hii wanaisaidia sana serikali. Sekta hii ndio sekta tunaita sekta yenye kuleta utulivu kwa nchi yetu. Kwa hiyo Watanzania kwenye sekta hii wamefanya kazi kubwa sana kwenye taifa letu. Ni lazima tuwashike mkono. Na sababu yetu kubwa ni hiyo kwamba tulifanya kazi usiku na mchana bila kuchoka. Wasaidizi wangu wote kama ambavyo unaona wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaridhia mapinduzi haya kwenye sekta hii ya utamaduni, sanaa na michezo. Na hapa tulipofika tumefika pazuri sana. Ndio.
Tutazame sasa Wizara ya Utalii ambayo ndio unaelekea hivi sasa. Tayari ni taarifa uko nayo na unakwenda kuhudumu katika eneo hilo ukiwa na katibu wako vile vile. Tutarajie nini pengine kwa anayekutazama?
Sasa hayo nadhani tutazungumza baada ya kula kiapo, na kesho tutazungumza zaidi kuhusu hilo.
Mheshimiwa Waziri, kitu gani ambacho utamisi zaidi katika wizara?
Kwa kweli wizara hii ni wizara nzuri sana. Ni kwa wizara moja, wizara ambayo nilipoingia tu mwezi kama huu mwaka jana, niliwaambia wadau sekta hii ni kubwa sana. Sekta hii ina mchango mkubwa kwenye taifa letu. Na nikawaambia kwamba hatutakuwa na jambo dogo. Kila jambo litakuwa na umuhimu wake katika wizara hii ya utamaduni, sanaa na michezo. Nitamiss kila mmoja. Wasanii nimekuwa nao kwa karibu sana. Pengine na hata wao wanaweza wakakiri kwamba hawajawahi kuwa na mtu ambaye amekuwa nao karibu kama ambao mimi nimekuwa nao. Nyakati zote niliwasikiliza pale ambapo walikuwa na changamoto tuliwasikiliza na wasaidizi wangu waliweza kuzitatua. Kwa hiyo nitawamisi sana. Sekta hii ni sekta nzuri sana na mimi naipenda sana, na ndio maana nikamwambia katibu mkuu wasite kunialika kwenye shughuli hasa hizi za usiku, zinapendeza sana.